Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao wa pekee kwa ajili yetu ili atukomboe sisi wanadamu. Tunatambua upendo wako wa hali ya juu kwa ajili yetu sisi wanaparokia wa Mtakatifu Anthony Maria Claret. Tunakushukuru kwa kutuwezesha kukujengea nyumba hii ya sala. Tunakiri kuwa haikuwa nguvu yetu wenyewe, bali wewe ulitushika mkono mpaka tukafikia hapa. Tunakuomba utuwezeshe tuendelee kukusifu na kukuabudu kwa pamoja. Wewe mwenyewe uliahidi kwa kinywa cha Nabii Hagai kwa utaijaza nyumba hii utukufu wako. Tunaomba kanisa hili lililojengwa liwe imara, ulinde na kuitunza ndani yako kazi ya ajabu ya kwa kulitakatifuza, pamoja na waamini watakaosali humo. Watu wako wavutwe kulitumia, nao watakaolitumia wapate neema na baraka ya wokovu maishani mwao. Wafurahi na wajisikie kuwa nyumbani kwa kukusifu na kukuabudu. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria Mtakatifu na Mtakatifu Anthony Maria Claret, msimamizi wa parokia hii, tunakuomba utujalie tujitahidi na jitihada zilizowekwa katika ujenzi wa nyumba hii tuziwekeze pia katika ujenzi wa hekalu la Roho na familia zetu, ili mwisho tuwe mwili mmoja katika yeye ambaye ndiye kimbilio letu. Roho Mtakatifu aendelee kutuamsha tutakapolegea hasa katika imani na majitoleo yetu ya kila siku, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Na sasa Baba Askofu Mkuu atapokea kwa kusikiliza historia ya ujenzi wa kanisa hili. Atakabidhiwa funguo na kuruhusu kufunguliwa kwa kanisa. Atatualika kuingia ndani ya kanisa, ambapo huko ndani kanisani atabariki maji, kunyunyiza kuta za kanisa pamoja na kutubariki sisi. Karibu kwa ripoti ya ujenzi.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, wanaparokia wa Mtakatifu Anthony Maria Claret Michungwani, tulikuomba uje kutabaruku kanisa letu kwa utukufu mkuu na kwa heshima ya Mtakatifu Anthony Maria Claret. Kabla ya kukabidhi jengo hili, uliweka wakfu kwa Mungu. Tuna heshima kukuelezea kwa kifupi juu ya hatua tuliyofikia. Historia kamili inapatikana mwanzoni mwa kitabu hiki. Taarifa ya ujenzi wa kanisa. Mhashamu sana Baba Askofu Mkuu, baada ya uzinduzi wa parokia, halmashauri ya walei parokia ya Michungwani ilikaa na kuazimia kupanga pamoja na mambo mengine kuanza harakati za ujenzi wa kanisa, ambapo mkakati wa ujenzi wa kanisa ulianza tarehe 4 Septemba 2016 kwa uzinduzi wa harambee kubwa ya ujenzi. Miezi minne tu tangu tuwe parokia. Ili kuendeleza kazi hii kwa kasi, tuliweka mikakati mbalimbali ikiwemo kufanya harambee kubwa kila Jumapili ya kwanza ya mwezi, ambapo jumuiya zote 33 ukiacha jumuiya ya wanafunzi zilitakiwa kutoa shilingi 200,000 siku ya harambee kubwa na Jumapili za kawaida shilingi 50,000. Aidha, harambee kubwa iliendeshwa kwa mtindo wa kushindanisha kanda, ambapo mshindi alipewa kombe na endapo akilichukua mara tatu mfululizo basi lilikuwa linabaki katika kanda husika.
Vile vile watoto walihusishwa katika harambee hii kupitia misa yao na ilikuwa inaleta hamasa kubwa. Kauli mbiu yetu ilikuwa kwa pamoja tunaweza, Michungwani moto moto. Ujenzi rasmi ulianza mwaka 2017 chini ya usimamizi wa paroko wetu wa kwanza Padre Wolfgang Michael Silayo CMF, pamoja nasi alikuwepo Ubise Mshana, msanifu majengo ambaye alichora ramani ya kanisa akisaidiana na Bwana Adam Mtoka ambaye ni mkandarasi wa ujenzi. Pamoja na wataalamu hawa, ilikuwepo kamati ya ujenzi chini ya mwenyekiti wa Bwana Emmanuel Vituo ambaye kutokana na changamoto za afya nafasi yake ilichukuliwa na Bwana Oscar Mapunda ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi hadi sasa. Kutokana na Padri Wolfgang kuhamishwa, kazi hii iliendelezwa na mrithi wake Padri Peter Rosaura CMF ambaye aliisimamia kazi hii hadi hatua ya kuweka samani. Katika kipindi hiki pia aliweza kukamilisha ujenzi wa vyoo vya kisasa ambavyo ni rafiki kwa watu wa rika zote na wenye mahitaji maalum. Baada ya Padri Peter Rosaura pia kupata uhamisho, kazi hii iliendelezwa na mrithi wake Padri Abel Mwarabu CMF ambaye amefanya kazi kubwa kukamilisha ujenzi wa kanisa hili na mazingira yake kama linavyoonekana hivi sasa. Shukrani. Tunawashukuru mapadri wote waliohudumu hapa Michungwani katika kipindi chote kwa juhudi zao za kutulea kiimani sisi waamini wa parokia ya Mtakatifu Anthony Maria Claret Michungwani na kutufundisha moyo wa kujitoa bila kubakiza. Tunawashukuru pia shirika la Waklaret pamoja na shule ya St. Claret Michungwani kwa kutushika mkono katika safari hii ya ujenzi. Tunawashukuru pia Kubise Mshana, msanifu majengo architect, Adam Mtoka, mkandarasi wa ujenzi contract, na mhandisi Hokororo aliyekuwa anakagua kazi ya ujenzi mara kwa mara. Tunawashukuru pia mapadri waliotutembelea katika vipindi mbalimbali akiwemo Padri Dr. Vincent Mpwaji na Padri Joseph Mkole ambao walituhamasisha sana kujitoa kwa kazi hii. Pia tunawashukuru marafiki wa paroko, watu binafsi, marafiki, majirani na watu wa madhehebu mengine ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika ujenzi wa kanisa hili. Aidha, shukrani kubwa ziwaendee waamini wote wa parokia Mtakatifu Anthony Maria Claret Michungwani kwa kujitoa kwao bila kubakiza, kupambana bila kuchoka na kuhakikisha kanisa hili linasimama na kuwa kama lilivyo. Gharama nzima ya ujenzi ni takriban bilioni 1 na milioni 800. Mungu atubariki. Mungu atubariki sote na kutuzidishia pale tulipotoa maradufu. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa Baba Askofu Mkuu anakabidhiwa funguo, atakata utepe kwanza. Atakata utepe, tutashangilia, lakini zaidi sana atakapokuwa anafungua. 1, 2, 3. Baba Askofu Mkuu amekabidhiwa funguo na sasa anafungua lango kuu la kanisa, ishara ya kutualika kuingia kanisani. Makofi. Basi tunaingia kwa utaratibu, hatutoingia wote ndani ya kanisa. Wanakwaya wimbo na tuingie kwa utaratibu.
Watu wa Mungu, karibuni, ingieni kwa malango ya Bwana kwa masifu, tukiingia nyua za Bwana kwa utenzi.
Basi Baba Askofu anaingia, mapadri, watumishi. Niombe wasimamizi mje hapa mbele ili kuingiza watu kwa utaratibu. Kwaya nafuata nyuma ya mapadri. Ikiwa kumejaa ndani ya kanisa, wengine mtaketi katika viti vya nje. Wasimamizi, ingizeni watu kwa